Alhamdulillahi qail kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahadul fardus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa azimana wa muallimana Muhammadur Rasulullah wa ba'd. Watukufu wa Islam, hali ilivyojitangaza, tuna wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu, na uchache wa shukurani ni kuanzia pale alhamdulillah. Pili, risala imejieleza na sitoikita na swala zima la risala, risala ambayo malalamiko yamekuwa kama pipi katika Zanzibar yetu. Wazazi, ile kilma inayozungumza ili mtoto asome vinahitajika vitu vitatu. Wazazi baadhi yao wamejitoa, inna lillahi. Baadhi ya wazazi wachache wameshikamana na hilo, na waloshikamana na hilo ni wale ambao wako mbele yetu. Tumsalie Mtume. Wazazi wana wajibu kuwasomesha watoto wao. Mwalimu hakuwa ni faradhi kusomesha watoto. Watoto fardhi aini wasomeshwe na wazazi wao. Alhamdulillah, akina Sheikh Salum na hali waliokuwa nayo wamelibeba hilo, wanawasomesha watoto ili ule Uislamu, dhamana iliyochukuliwa na kila mwenye pumzi ambaye amepambanukiwa na pale amechukua dhamana ya kwamba nitaulinda Uislamu hadi dakika ya mwisho, na nitapoondoka nitawaacha watoto wangu waendeleze Uislamu. Neno hili limekuwa ni msiba. Baadhi ya watoto ili aweze kusomesha lazima na yeye asome, lakini leo hii mwalimu mkuu ambaye amefaulu katika subject yake ni mwalimu mmoja, huyu wa pili simtaji. Mwalimu ambaye amefaulu amemaliza kila kozi ni mwalimu wa kuchezesha mpira. Inna lillahi. Mwalimu anasomesha mpira amefaulu, wanafunzi wote wamefaulu, lakini mwalimu anaosomesha Qur'ani yuko katika mtihani mkubwa. Wazazi wanashikamana na watoto wao wasome elimu ya mpira. Elimu ya Qur'ani imekuwa ni masikitiko, lakini tujiulize, tutamjibu nini Mwenyezi Mungu? Mshairi mmoja alisema, maljawabu idha suilna wa maulana shahidu idha faalna. Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu atakapotuuliza? Mwenyezi Mungu mwenyewe ni shahidi wa matendo yetu. Kwa hiyo kila mwanadamu aelewe ataulizwa na Mwenyezi Mungu, umechukua jitihada gani ya mtoto wako kusoma? Yawezekana akasema atavyosema, lakini lisipatikane jibu sahihi, kwa sababu jibu sahihi ni pale atapoambiwa mtoto wako umemsomesha, nimemsomesha. Ataitwa mtoto, ataambiwa soma Qur'ani, anaisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu awajalie watoto hawa waweze kuisoma mpaka ile wastawa unaostahiki. Kwa hivyo atasoma mtoto Qur'ani, anaisoma tartili. Kwa hiyo atasoma, wazazi wanapandishwa daraja za pepo. Anopandishwa pale sio shehe wangu Shehe Salum, atapandishwa baba wa mtoto na mama wa mtoto, atapandishwa daraja mpaka atapofikia mtoto. Ikiwa wewe jitihada umefanya nzuri, ameimaliza juzu 30, kwa hiyo ataingia katika pepo anayotaka. Mwenyezi Mungu tujalie katika hilo. Lakini ala asafi shadid, kwa bahati mbaya ameshindwa kuisoma. Wale wanafunzi wa chuo kile pale jirani na makaburini, wanafunzi wale wameshindwa kuisoma Qur'ani, atabakia alipo, ina maana atakuwa peponi hakuingia. Inna lillahi. Maelezo hayo ni marefu mno. Kwa hiyo kila mzazi atajiangalia na suala hili, mal jawabu idha suilna.
Wa maulana shahidu idha faalna. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu atakapokuuliza kuhusiana mtoto wako? Nukta ya pili, baadhi ya wazazi wamebeba dhima kubwa mno, na nilikuwa nisizungumze, lakini leo itabidi nizungumze. Baadhi ya wazazi wamebeba dhima kubwa mno, dhima ambayo watashindwa kumjibu Mwenyezi Mungu. Inna lillahi. Anakwenda madrasa, anakubaliana na mataratibu uliopangwa katika madrasa, anakubaliana malipo yaliyopangwa madrasa. Kwa bahati mbaya sana atalipa pale mtoto hajajitambua. Akijitambua mtoto halipi tena, na lile deni kama hakulilipa, aelewe siku ya Kiyama atakuwa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili ni suala la kuliza, linaumiza. Wazazi ambao wanadaiwa na walimu, hawakumlipa tena mwalimu, deni lile litabakia mpaka siku ya siku, na siku ya siku ataambiwa alipe, hana, atakuwa muflis. Mtume swalla sallam aliulizwa, ewe Muhammad, nani muflis? Mtume akawauliza maswahaba, nani muflis? Maswahaba akasema yule ambaye hana fedha. Lakini akaliweka wazi, muflis ni yule ambaye ameswali sana, amesoma, amehiji, ametoa sadaka, amefanya mema yote, lakini anafika kwa Mola wake akiwa ana deni kwa wale Waislamu alioishi nao kwa mazingira haya na yale, hakuwalipa. Kwa hivyo zitachukuliwa wema wake, walipe wale anaowadai. Miongoni mwa deni kubwa liko kwa walimu wa vyuo vya Qur'ani. Walimu wanadai, hawalipwi, hawajalipwa. Deni hili litakuwa ni kubwa, liko shingoni mwa Waislamu, na miongoni mwa Waislamu waliokuwa na deni hilo ni mimi na wewe. Mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha faalna, tutamjibu nini Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo akali turejee kwa walimu, tuwaombe radhi. Mwalimu, kwa lile deni nililokuwa nalo silijui tena, na hili na yakini wapo wengi deni lao hawalijui. Na ukienda kwa mwalimu na yeye deni halijui, kwa sababu anaweka mpaka anapuuza. Akiacha deni limepotea kwa pumzi za mwanadamu, lakini siku ya siku deni litapatikana lote. Kwa hiyo mzazi atakuwa muflis. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa muflis, tufanye jitihada, turejee kwa walimu, tuwaombe radhi, watusamehe, ili tufike kwa Mwenyezi Mungu tukiwa tuko hali ya usalama. Niingie nukta nyingine, nukta ambayo Mtume swalla sallam namna alivyoisifu umuhimu wa kusoma. Na kwa vile nimetoroka mapema chuoni, nimechukua nukta hadithi mbili. Hadithi mbili ambazo nimezichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ya'lamuna, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalul ilmi khaira min fadlil ibadi, afdalul ilmi khaira min fadlil ibadi. Riwaya imeendelea, anatufunza kwamba elimu bora, kitu bora duniani ni elimu, na elimu ina thamani kuliko wale wafanyaji wa ibada. Kwa hiyo mwenye kufanya ibada anawezekana akafanya miaka 50 akazidiwa na yule ambaye amesoma elimu mlango mmoja. Vijana wamesoma nukta ambazo zinaugusa mlango, na ukiingia tayari unamaliza mlango. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Kwanza walimu, pili wanafunzi. Mzazi yule anayelipa Mwenyezi Mungu ameingize katika kheri, na yule mwenye nia nzuri ya kulipa anayo, lakini uwezo wa kulipa hana, Mwenyezi Mungu amjaze katika kheri. Wale waliokuwa hawana nia tutawaacha wenyewe. Kwa hiyo Kitu cha kusoma, swala la kusoma malipo yake ni makubwa ni kuliko kufanya ibada. Tunao watu tunafanya nao ibada hapa, swala viungo saba vinatakiwa visujudi, lakini mtu anasujudi viungo vinne, vitatu, wachache wanaosujudi viungo saba. Kwa sababu ya nini? Alimu biilmihi lam yu'mal mu'adhabu min qabli ubada wa wa kullu man bighairi ilmi yu'mal a'maluhu mardudu la tuqbal. Anaswali hana ilmu, kwa hiyo anafanya mambo ya ajabu ajabu, elimu hana, anachokifanya ana jitihada ya kuingia msikitini, haya malipo yake ni madogo mno. Lakini yule ambaye anayo elimu anaswali kwa utaratibu uliokubalika, huyu malipo yake ni makubwa. Mwenyezi Mungu atujaze sote tuwe katika ala asabi shadid. Kwa zama zetu wazazi wengi, na tushalisema sana, wameshughulika na mambo mawili. La kwanza ni mpira, la pili mchezo wa kuigiza. Kwanza ni mpira, wa pili mchezo wa kuigiza. Nini mchezo wa kuigiza? Ukikasirika kasirika. Michezo ya kisiasa, baadhi ya wazee wameshikamana sana, jitihada kwenye siasa anayo kubwa sana, atachangia kila kitu, lakini mtoto wake ana madeni, hata cha kukisema hana. Mwenyezi Mungu awavue wao na sisi. Kwa hiyo hadithi hii ni iache, na hadithi ya pili ambayo nimeichukua, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alaikum bihadha alilmi, alaikum bihadha alilmi kabla an yuqbad, jilazimisheni kuisoma elimu hii kabla haijaondoka. Mtume anasema jilazimisheni, imetumika neno jilazimisheni, alaikum bihadha alilmu, jilazimisheni kuisoma ilmu hii ya dini ambayo ni dini pekee duniani, hakuna dini nyingine. Uislamu ni dini pekee duniani, hakuna nyingine. Ukitaka kujidanganya, jidanganye. Jilazimisheni kuisoma dini hii kabla haijaondoka. Na Mtume swalla sallam katika riwaya nyingine alisema la yakbidu ilma intidha innama yakbidu alulamau hata idha lam yabka aliman ittakhadhu aljuhala kama kala. Elimu hii itaondoka, utaondoka Uislamu. Waislamu wapo, lakini elimu ya Uislamu imeondoka, na nafasi zitapiga kelele. Zitapiga kelele vipi? Walioisoma hawapo, na ndio mwenendo tunaokwenda huu. Nimalizie kauli ya Mtume, hadithi nimeiacha, nukta nimeziacha, lakini alimalizia hii hadithi, alalimu walmutaalimu sharikani fil khair. Jilazimishe uwe katika nafasi hiyo. Alalimu walmutaalimu sharikani fil khair, walimu na wenye kujifunza ni washirika wawili katika kheri. Kuwa mwalimu, kuwa mwanafunzi, utabakia katika ushirika wenye kheri, vinginevyo huna thamani yoyote, bora maiti. Yule maiti keshawekwa kwenye, anachukuliwa akawekwa kwenye lahadi, anakuwa ni bora kuliko yule ambaye anaishi akiwa hai, hana elimu na hasomi. Jiulizeni, wazazi wangapi ambao wanasoma? Kila mzazi ambaye hasomi aelewe thamani ya maiti ni bora, wakati maiti kila kitu afanyiwe, basi ni bora kuliko yule ambaye anaenda mashariki na magharibi. Faalimun biilmihi lam yu'mal muadhabu min kabli ubada. Shairi alisema maneno hayo, faalimu biilmihi, yule ambaye elimu anayo, unayo elimu ya kwa mtoto wako asome. Hakuna mwanafunzi ambaye hakuhitimu darasa hili, kwa wazazi wote, kila mzazi amehitimu kuwa mtoto wangu asome, lakini je, unaifanya hiyo jitihada? Biilmihi, akaitumia elimu yake, lakini elimu hakuitumia vile inavyostahiki. Muadhabu min kabli ubada watan, Ataadhibiwa mwanzo kuliko anayeabudu sanamu. Mzazi yoyote ambaye ufahamu anao, ana wajibu, amepewa hidaya, mtoto wake amsimamie asome, hamsomeshi. Kwa hivyo ataadhibiwa mwanzo kuliko anayeabudu masanamu. Na dini duniani ni Uislamu peke yake. Kwa hiyo yule kafiri yule atachelewa kuadhibiwa kuliko yule ambaye mtoto wake amemwacha asisome. Nyumba nyingi ukipita leo unawahesabu wana form 6, diploma, degree na master na kuendelea juu, wachache tu waliokosa. Lakini mtoto huyo huyo ana master, ana degree, mwambie nisomee juzu moja, kama tumeona hapa vijana wameanza 1, 2, 5. Yule ambaye ana master, ana degree, isome juzu moja mtihani. Kwa sababu gani? Amesoma, anaogopa umaskini, hawezi kusoma kumwabudu Mola wake. Nimalizie niliposema wa kullu man bighairi ilmi yu'malu a'maluhu mardudu la tuqbal. Kwa yoyote ambaye elimu anayo, ufahamu anao, hautumii ufahamu wake akawasomesha watoto, ataadhibiwa mwanzo kuliko yule anayeabudu masanamu. Kwa hivyo mjibu Mola wako, jitihada unayo ya kumsomesha mtoto wako, na hilo uwe nalo. Huna jitihada, tuelewe, tumuombe Mwenyezi Mungu tutavyomuomba, lakini adhabu zitakuwa mwanzo kuliko yule ambaye anaabudu masanamu. Wa ala hadha aktafi wa akuna lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.